Naam, karibu tena mtazamaji. Familia ya mzazi mmoja ambaye aliyeuawa jana baada ya kupigwa risasi alipopania kumkata panga mbunge wa Ndia Stephen Ngare imeelekeza lawama kwa mlinzi wa mbunge huyo wakidai kuwa hakufaa kumuua. Jamaa za familia hiyo sasa wanasema kwamba mwathiriwa alikuwa na akili punguani na badala ya kumuua wangeokoa maisha yake. Nicholas Wambua anatuarifu zaidi.
Wananchi waliachwa katika hali ya kuchanganyikiwa kutokana na kisa cha jana ambapo mwanaume mmoja alijaribu kumkata mbunge wa Ndia Stephen Ngare kwa panga, lakini juhudi zake zikaambulia patupu. Katika hali ya mshike mshike, mwanaume huyo alizuiliwa na mwalimu mkuu ambaye pia alijeruhiwa kwa panga, na mambo yalipoonekana kuzidi, mlinzi wa mbunge huyo alilazimika kumpiga risasi. Familia ya mwenda zake sasa imelaumu mlinzi wa mbunge huyo kwa mauaji hayo.
Bunduki na panga ni nini mbaya? Sasa wakanielezea hawakujua kuwa na habari. Akaniambia sasa hata angekuwa akona nia ya kuwaua angewaua, sababu walikuwa wakipiga stori nao.
Wanadai kwamba Muchoki alikuwa ana akili punguani tangu mwaka 1996 na amekuwa akitumia dawa za kutuliza hali yake.
Wakati alipimwa ikaonekana akili yake si timamu na akarudi hapa.
Lakini jamaa na marafiki zake wameshangazwa na kitendo cha jana, wakisema kuwa hawakutarajia matokeo hayo kwani alionekana mzima. Mbunge huyo amewahakikishia Wakenya kwamba yu mzima, huku akidai kuwa shambulizi hilo halikuwa la kisiasa, pamoja na kumtetea askari wake kwa kudai kwamba askari huyo hakufanya kitendo hicho kimakusudi, ila alifanya hivyo katika kuokoa maisha yake.
I am not hurt but shaken, and I will continue to serve dear people with the same zeal as I have been doing hitherto.
Wakati huo huo, jamaa mmoja aliyejihami kwa panga alimvamia afisa mmoja wa polisi katika kituo cha polisi cha Central hapa jijini Nairobi. Aliuawa na kupigwa risasi baada ya kumjeruhi afisa huyo. Nicholas Wambua, KTN Leo.